Karibu sana kwenye simulizi hii ya kusisimua ya Penzi la Nguva na Mvuvi, ikiwa imetungwa na kuletwa kwako na mimi Qstar Purple. Waweza kunifollow kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, Twitter kwa jina hilo hilo la Qstar Purple. Naomba uwe nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa simulizi hii ya kusisimua sana. Katika maisha mengi hutokea, mengine hayasimuliki, hayaelezeki na hayaaminiki hata pale unapoambia watu. Naitwa Juma. Nilizaliwa katika mkoa wa Tanga, katika kijiji kilichopo pembezoni kabisa mwa bahari ya Hindi nchini Tanzania. Mapigo yangu ya moyo yakaanza kunienda kasi, lakini ghafla alianza kutetemeka, akadondoka chini na miguu yake ikaanza kubadilika kuwa mkia. Mungu wangu, muda ulikuwa umekwisha na Sheila hawezi kuishi nchi kavu tena. Nikawaza kwa haraka nitafanya nini. Nikambeba na kumweka kitandani, lakini kabla sijafikiri sawasawa, mlango wangu ulikuwa ukigongwa kwa nguvu, na safari hii sauti ya kike ilisikika ikisema, "Mpenzi Juma, mimi Bahati nimekuja." Toba! Nikatetemeka kwa hofu nisijue cha kufanya. Chini ya uvungu wa kitanda nikaliona gunia, nikalivuta na kumtizama binti Nguva. Nguvu zilizidi kumwisha. Nikamwingiza ndani ya gunia na kulifunga, kisha nikatoboa vitobo vichache ili aweze kupata hewa. Nikalibusu gunia lile, nikalinyanyua na kujitwika. Nikazima taa, nikaufungua mlango kwa ujasiri mkubwa. Mpenzi wangu Bahati alinirukia kwa furaha na kunikumbatia, lakini uso wake ukakunjamana ghafla. Nikamtizama kwa makini, nikatabasamu na kuificha hofu yangu. Akaniuliza, "Juma, unaenda wapi na samaki usiku huu?" Nikamwambia baba amenituma, lakini nitakaporejea nitakujulisha. Basi akanikubalia kinyonge, akanibusu shavuni na akaanza kuondoka taratibu. Nilisimama nikamtizama mpaka alipopotelea kizani. Nikaona nisipoteze muda. Wazo la kutumia baskeli lilinijia, lakini nilipata hofu labda wanakijiji wangeweza kumwona Nguva. Hivyo nikaamua kutumia njia za vichochoro, japo ingenichukua dakika 20. Sikupoteza muda, nikavivaa vichochoro vile na kuanza kutembea kwa kasi. Baada ya mwendo wa dakika 15 nilihisi kuchoka, nikaona nipumzike kidogo, kwani nilikuwa nimezikaribia fukwe zile. Lakini ghafla kitu kizito kilinipiga mabegani, nikaanguka chini na gunia likaniponyoka. Nilipotaka kugeuka nitazame, kitu kingine kizito kilinipiga kifuani na sauti ya ukali ikasikika ikisema, "Tunataka vyote ulivyo navyo." Nikauma meno kwa hasira, sikutaka kuamini mwisho wangu na binti Nguva ulikuwa umefika. Ujasiri ukanijia, nikalirukia gunia lile na kulikumbatia. Hasira zikawapanda watu wale, wakaanza kunipiga kwa virungu mgongoni, wakaninyang'anya gunia lile na kuanza kulichana. Toba! Waliruka na kupiga yowe, wakanimulika kwa tochi zao, kisha wakatimka mbio. Nguvu zikanijia kidogo na nikamshukuru Mungu. Nikajivuta taratibu mpaka alipokuwa binti Nguva, na mapigo yake ya moyo yalikuwa kwa mbali sana. Nikajikongoja, nikasimama na kumbeba binti Nguva, nikaendelea na safari ya kuelekea ufukweni. Haikuchukua muda mrefu, nilifika ufukweni na mapigo ya moyo ya Sheila yalikuwa kwa mbali sana. Nikatembea kidogo kuingia majini, nikaulaza mwili wa binti Nguva kifudifudi, na mawimbi yalikuja na kuondoka, akauchukua mwili wake mpaka pale ulipopotea machoni mwangu. Nikarejea ufukweni na kuketi, na nilikuwa na huzuni kuu. Sikuweza kurejea nyumbani usiku ule. Nililala pale pale ufukweni. Siku inayofuata majira ya asubuhi nilianza kurejea nyumbani, lakini kila nilipopita watu walikuwa wakininyoshea vidole, lakini niliwapuza. Na nilipofika nyumbani Moja kwa moja nilielekea chumbani kwangu, nikajitupa kitandani na kulia kwa kwikwi. Nilikuwa na huzuni sana, sikujua nini kingempata Sheila wakati huo. Kwa mbali nikasikia watu wakigonga mlango wangu, nikaenda kufungua bila hata kujifuta machozi. Nilipofungua walikuwa afisa usalama wa kijiji, wakanirukia na kunibeba mzobe mzobe mpaka ilipokuwa ofisi ya chifu wa kijiji. Na wanakijiji wote walikuwa wamekusanyika. Afisa wale wa usalama wakanitupa mbele ya chifu ambaye alinitazama kwa jicho la chuki. Akili yangu ilikuwa kama imepigwa ganzi. Sikuweza kufikiri chochote wakati ule. Chifu akakohoa kidogo, akasema, "Wanakijiji wenzangu, mumwonaye mbele yenu anaitwa Juma Hamadi na amekiuka masharti ya mila zetu kwa kuonana na kiumbe nguva. Kiumbe nguva ni kiumbe kitakacholeta majanga katika jamii yetu, na hivyo kuliepuka hilo, tumeamua kumwondoa ndugu Juma kama mwanakijiji wa kijiji hiki." Akageuka na kunitazama, akasema, "Ndugu Juma, kuanzia leo wewe si mwanakijiji wa kijiji hiki tena. Naomba ukusanye kila ulichonacho na uondoke kijijini hapa. Una masaa 24 tu na kamwe usirudi tena." Machozi yalinitoka, midomo ikanitetema. Nikataka kujitetea, lakini chifu akanikatisha. Akawaambia wanakijiji, "Mwoneni huyu, eti anataka kujitetea. Mbona mashahidi wapo wengi?" Akawaita wale vijana watatu waliotaka kunikaba. Pia akamwita mpenzi wangu Bahati. Na Bahati aliwaeleza wanakijiji bila woga jinsi gani alivyoniona na Sheila binti Nguva. Moyo uliniuma sana. Sikutaka kuamini kama Bahati angenifanyia vile. Nikasimama, nikawatazama wanakijiji na kuondoka kurejea nyumbani nikiwa mwenye majonzi tele. Nilifika nyumbani na nilimkuta baba yangu ameketi varandani. Alikuwa amesikitishwa sana na kitendo nilichofanya. Nikamwendea kumwomba msamaha, lakini hakutaka kunielewa. Nikaingia ndani na kuanza kukusanya baadhi ya nguo zangu, tayari kwa kuianza safari. Safari ambayo sijui ningeenda wapi. Sikuwa na marafiki wowote nje ya kijiji chetu, lakini nilipiga moyo konde. Nikaamini Mungu angeniongoza. Nikafungua chumba changu, nikalibeba begi langu dogo, nikamtizama baba yangu na machozi yalikuwa yakinitoka. Nikapiga hatua mbele zaidi, nikageuka, nikaitazama nyumba yetu. Nilikuwa na majonzi tele moyoni, lakini nikaamini Mola alikuwa pamoja nami. Nikageuka na nikaanza kutembea kwa kasi kuelekea kule nisipokujua. Baada ya mwendo kama wa dakika 10 hivi, akili ya ghafla ikanijia. Nikaamua niende kule ufukweni nikaseme neno kwa mpenzi wangu Sheila. Nilifika ufukweni, nikaketi, nikaitazama bahari na kusema, "Sheila, Sheila mpenzi wangu, najua hauko katika hali nzuri, ila na imani kwa maajabu yako sauti yangu unaisikia. Nilijitahidi sana Sheila kukurudisha ufukweni, lakini muda ulinitupa mkono. Tafadhali naomba nisamehe sana kwa hilo. Lakini siri imefichuka Sheila, na pale kijijini nimefukuzwa na hapa sina pa kuelekea. Naomba mpenzi uwe pamoja nami. Naahidi nitalitunza penzi lako na sitokusaliti tena, na endapo nitakusaliti, naomba unipe adhabu yoyote ile upendayo. Nakupenda sana Sheila, na nitasubiri mpaka pale utakaporejea na kuwa nami." Baada ya kusema maneno yale, nilinyanyua begi langu dogo na kuishika barabara kuu iliyoelekea kule nisipokujua. Nilitembea kwa masaa mengi sana, kijiji baada ya kijiji, kijiji baada ya kijiji. Alipofika majira ya saa 2 usiku, nilifika kwenye kijiji kimoja ambacho kilionekana.